2. Kwa hivyo leo tunaanzia identification part 4, I believe so, ama part 3. Hapo ndipo tutaanzia. Tuling'oa nanga, tukafikisha chapter 2, part 2. Kwa hivyo kwa leo naenda kwa identification part 3. Lakini kabla sijawapea ile mafundisho niko nayo kwa siku ya leo, lakini nataka ushike kitu moja hapa ya kwamba when we pray, God hears more than we say. When we pray, God hears more than we say. When he answers more than we ask. He answers, nataka ushike haya mambo matatu. When we pray, God hears more than we say. He answers more than we ask. He gives more than we imagine. That is, hiyo ndio character ya Mungu. Hiyo ndio character ya Mungu, ya kwamba when we pray, God hears more than we say. He answers more than we ask. He gives more than we imagine. But, kuna neno hapo, but in his own time, in his own way, so keep faith. When we pray, God hears more than we say. Kwa hivyo wakati unaomba, wakati unaenda mbele za Mungu kutafuta uso wako, anasikia more than you say. He answers more than we ask. Anajibu na mambo mengi hata kuliko yale tulimuuliza ama tulimuuliza yenye tulikuwa tunatarajia. He gives more than we imagine. Anapeana hata kile ambacho hatukukusudia. But in his own time, kwa wakati wake na kwa njia zake, sio kwa njia zako. Amen. Sio kwa njia ile wewe mwenyewe unajipangia. Ni kwa wakati wake na kwa njia yake. So keep faith. Weka imani. Amen. Weka imani. Yeye atakuja kwa wakati wake na pia atakuja kwa njia zake zile ambazo Mungu ni wa njia nyingi. Kwa hiyo naweza mngojea kwa njia moja. Mimi nilikuwa namngojea kwa hiyo njia kwamba nitafanya kazi, lakini hiyo kazi haikuja. Lakini alinikujia kwa njia ambayo sikutarajia. Kwa sababu ni vyema tu kama vile neno linatuambia kwamba hatujui kwenye roho, hatujui si wakati tunaona upepo, neno linatuambia hatujui wakati upande, hatujui upande upepo umetoka wapi na unaelekea wapi. Hivyo ndivyo Mungu hufanya kazi. Kwa hiyo ni ile hali ya kuwa wewe weka imani yako ikiwa juu, wewe umeomba na amesikia, amejibu na njia nyingi hata kwa zile hatukuwa tunamtarajia, hata kwa njia zingine ambazo hatukuwa tumekusudia, lakini atafanya hayo kwa wakati wake na pia kwa njia zake ambazo yeye ni wa njia mwingi. Mungu Musa, mtumishi Musa alikuwa anafikiria Mungu atakuja kwa njia hii, kwa hiyo njia ya kutega samaki, kwa hiyo njia ya kupeana wanyama ambao walikuwa nao, mifugo ambao walikuwa nao, lakini Mungu alikuwa anajua kwa ziwa kuna samaki, na pengine hata hiyo samaki wangetega yote haingetosha kuwalisha nyama siku 30. Kwa hivyo yeye alijua kuna kenye kitawashibisha kwa hizo siku 30, na Mungu naye ni mwaminifu. Alimuonyesha Musa ya kwamba I'm the one, mimi ndiye Miriam, ni mimi niliwatoa kule Misri, na nilikuwa ninajua ya kwamba nilijua mwisho kutoka mwanzo. Amen. So ni vizuri uelewe hivyo kwamba yes, umetafuta uso wa Mungu, but allow him his time. In his own time he will answer. In his own time he will do the unimaginable and in his own way, in his own way. Kwa hiyo tu machache, wacha tuingie kwa mafundisho ya siku ya leo. Na naomba Mungu atupe ile hali ya afungue, what did we say, ya kwamba he opened our understanding that we might understand the scriptures clearly, na sio pia kuelewa maandiko, pia sio kuelewa tu, lakini pia kuyafanyisha kazi katika maisha yetu tunayoishi hizi nyakati. So last time when we were here tulisema ya kwamba for you to identify yourself with the church, for you to identify yourself with the fellow brethren, you have to lazima uwe mtu wa kujituma kwa maombi na pia kwa matendo. Hivyo ndivyo tulisema. Identifying yourself with other people, marks and scars is effective through prayers and action oriented. Tukasema kwamba ni vyema wewe wakati nataka kujitambulisha hii kanisa, ni vizuri nijue maono ya hii kanisa ni gani ili niweze kujitambulisha nayo. Kama nafaa kutafuta uso wa Mungu nitafute. Kama nafaa kufanya kitu.
Kitendo nifanye kitendo. Hiyo yote, haya yote yanakubalika, na sitaki kurudi na huko nyuma sana kwa sababu pia masaa haiko. So kwa leo nataka tuzungumzie identification part 3. Identification part 3, na nitakuuliza swali mwanzo ndio uelewe hii identification part 3 inaongelea kuhusu nini. Nataka tuulizane swali moja hapa. What is this one thing that entered heaven from earth? Kuna kitu kimoja kilitoka hapa duniani kikaingia huko mbinguni. Sio kitu, sio mtu, kitu. One man made item in heaven. Nani atajaribu? Nani atajaribu hiyo? One man made item ilitoka hapa, ni kitu ilitoka hapa duniani ikaenda mbinguni. Na sikuulizi kuhusu Yesu, kwa sababu Yesu ni mtu, alikuwa ni mtu. Lakini kuna kitu ambacho kilitoka hapa duniani na sasa kiko huko mbinguni. There is an item. There is this one thing that entered heaven from earth. From earth. Wacha niwape majibu. Hiyo jibu ni nail marks. Nail marks. Nail marks ni kusema nini? Wakati Yesu alikuwa anaenda huko mbinguni, alienda na alama. Kulikuwa na alama kwa mikono, sio? Kulikuwa na alama mkono wa kulia na kukawa na alama mkono wa kushoto. Na pia kule miguuni kukawa na alama, na pia kwa bavu yake kulikuwa na alama. Na ndio maana wakati alifufuka, wakati mwanafunzi wake anaitwa Thomas alikuwa na shaka, alimwambia Thomas, "Gusa, gusa alama. Unasema kwamba sitafufuka. Ati ni lazima unione ndio uamini? Sasa gusa hizo alama." Na tunajua ya kwamba Yesu hakuna alifufuka, ni kweli Mungu alimfufua na nguvu zake, lakini hizo alama alifufuka nazo. Kwa hivyo alienda nazo wapi? Alienda nazo mbinguni. Na wewe mkuwe watu ambao ni watu ambao wana no tuna watu tunasemezana, tusikuwe watu tu wa kunyamaza tu hivyo, tuwe watu ambao tunachangamka, kwa sababu hii ni mambo ni kusaidiana hapa. Niliwaambia vizuri ya kwamba nyinyi ndio huwa wale wanasikiza ndio huwa wanajenga yule mwenye kuhubiri. Kwa hivyo mkiwa wadhaifu pia mhubiri atakuwa mdhaifu, mkiwa mmechangamka pia mwenye anahubiri atakuwa amechangamka. Na nilikwambia kwamba wewe nyamaza tu, lakini siku moja utasimama hapa na utasikia vile huwa watu wanasikia wakati watu wamekunyamazia. Yes, kwa sababu God is a God of vengeance. Amen.
Amen.
Kwa hivyo there are things, kuna kitu moja ambacho kiliingia mbinguni kutoka hapa, na nimesema ni nail marks. Yesu alienda mbinguni akiwa na alama, alama mikononi na alama kwa miguu na pia alama kwa upande mahali alidungwa mkuki, ndiyo kanisa ikaweza kuzalika, kwa sababu kanisa ilizaliwa na Yesu kutoka kwa ubavu. Umeelewa hiyo ya kwamba nail prints on his hand and on his feet. Kwa hivyo tutaanza kushika kile ambacho ninakizungumzia siku ya leo, na ninazungumzia kuhusu kuteseka kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu hizo alama hazikuwa tu ati ni kitu alishika tu alama zikawa. Ni process alipitia ndio aweze kudungiliwa hiyo, aweze kupigiliwa hiyo misumari. Alipitia uchungu, alipitia mateso, alipitia haya yote. Kwa hivyo nataka tujiende, how do you identify yourself with those nail marks? Unajitambulisha aje? Yesu alijitambulisha kwetu na hizo alama. Alijitambulisha kwetu na hizo alama. Kuna aina mbili ya kujitambulisha. You identify yourself with Christ. Hiyo nitawaeleza. Kuidentify yourself with Christ ni kupitia wewe kupitia mateso. Na pia kuna identifying yourself in Christ. Sasa wewe uko ndani ya Kristo. Wakati uko ndani ya Kristo, unafaa kujitambulisha ukiwa ndani ya Kristo. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Kristo, tunajua kwamba ukiwa ndani ya Kristo, wewe umetawazwa kuwa mmoja wa kurithi pamoja na yeye, na umetawazwa kuwa pia kuwa taa ya kuangaza nini? Umetawazwa kuwa chumvi, kuwa chumvi ya kuweka ladha kwa ulimwengu ambao hauna ladha. Kwa hivyo kuna mambo mawili hapa, lakini hiyo ya in Christ hiyo tutaijadilia baadaye. Lakini leo nataka tuzungumze identifying yourself with Christ, na tutafika hapo.
Tutafika hapo leo tu kwa sababu mafundisho leo sio marefu. So, what was done to our Lord and Savior Jesus Christ during his crucifixion? Tunajua wakati Yesu alipokuwa anasulubishwa pale msalabani, he was brutalized. Na ukisoma katika kitabu cha Isaiah 53, utaona vile Yesu alifanyiwa. Mambo yalikuwa yametabiriwa na hiyo neno tulifundishwa hapa na mtumishi wa Mungu. Alikataliwa, akapigwa, akasononewa, mambo mengi alimpata. Kwa hivyo he was brutalized, he was ripped off, he was beaten, he was at pain, he was having a heartache, he was in agony, he was smitten, he was bruised. Hizo mambo zote alitendewa Bwana wetu, Mwokozi wetu Yesu Kristo hapa. Alitendewa hapa. Na yeye hakuwa mwenye dhambi, hakuwa ametenda, hakuwa amefanya dhambi yoyote. Hata wakati amepelekwa kwa Pilato, Pilato mwenyewe anasema mimi sioni hatia kwa huyu mtu mmemleta hapa. Hata yule Yudasi mwenyewe mwenye alimbetray, anasema nime betray ama sijui kwa Kiswahili nitatumia jina gani. Nimemuuza mwenye ambaye hakuwa na makosa. Hata yule mwizi alikuwa amesulubishwa kando ya Kristo, anamwambia mwenzake, sisi tumesulubishwa kwa sababu ya makosa, huyu naye amesulubishwa kwa nini? Kwa hivyo alisulubishwa pale msalabani bila kosa yoyote. Lakini kile ambacho kilifanya asulubishwe pale msalabani ni kwa sababu ya dhambi zangu na dhambi zako. Amen. Kwa hivyo wakati unajihusisha ama wakati unajihusisha kwa dhambi, wakati unajihusisha kwa dhambi, aidha iwe kubwa ama ndogo, ujue kile uliona Yesu amefanyiwa pale msalabani, ndivyo hiyo dhambi itakufanya. Amen. Kwa sababu yeye alisulubishwa pale msalabani akiwa kama dhambi. Amen.
Amen.
Kwa hivyo vile aliraruliwa ndivyo dhambi zitakurarua. Amen.
Amen.
Vile alikanyagwa ndivyo dhambi zitakukanyaga. Vile alikuwa kwa uchungu ndivyo dhambi zitakufanya uwe kwa uchungu. Amen. That is what sin does to you and me. Wakati wote tumejihusisha kwa dhambi, dhambi itatufanyia hivyo, itaturarua. Amen.
Amen.
Itatuaibisha kwa sababu hata Yesu aliaibishwa pale msalabani. Alipatwa na uchungu. Wakati anasema ako na kiu, hata kile anapewa sio maji ya kukunywa, anapewa maji ambayo anapewa dhiki ambayo ilikuwa ni kali. Alipitia mateso mengi, lakini yeye hakuwa mwenye dhambi. Dhambi zetu ndizo zilifanya afanywe vile. Kwa hiyo wakati unajihusisha na dhambi, ujue dhambi vile ilimfanya Yesu Kristo pale msalabani, hivyo ndivyo itakufanya. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni vyema Wakristo tujiepushe na dhambi, aidha iwe ni ndogo ama iwe ni kubwa. God loves the sinner but hates sin. Mungu anapenda mwenye dhambi lakini anachukia ama Mungu, no, God loves the sinner. Na ndio maana akakupenda kabla hujampenda, sio? Ndio maana akakufia pale msalabani kabla hata hujajielewa, kabla hujamtambua. Kwa hivyo he loves the sinner but he hates the sin. Kwa nini? In God's economy, he knows it very well that sin bites. Anajua ya kwamba wakati umejihusisha, vile nimesema ya kwamba anakupenda wewe, ananipenda mimi, lakini anachukia dhambi kwa sababu anajua wakati umejihusisha kwa dhambi na ukose kutubu, kile ambacho dhambi itakufanyia ni kukurarua, itakurarua. Itakurarua. It will bite you. It will first, the sin will blind you wakati umekosa kutubu. It will blind you. Secondly, it will bite you. Third, it will grind you. Itakupea, itakufunika upate upofu, pia ikufunge, halafu ikusiage kama vile ilimfanya nani? Nani alifanyiwa hivyo kwa Biblia? Samson alifanyiwa hivyo. Na yale makosa alikuwa amefanya kwa sababu alikuwa ameshakanywa kwamba asijihusishe, asioe kutoka kwa Wafilisti, lakini alifanya vile na alikuwa Mnazariti. I can tell you a story nione vile dhambi huwa inafanya mtu. Kuna huyu mtu is an American and it's a true story. Alikuwa ameweka python kwa nyumba, na unajua wazungu huwa hawaogopi wanyama. Hata unaweza pata mtu ameweka simba, unaweza pata mtu ameweka chui kule. Lakini alikuwa ameweka python, na hiyo python alikuwa anailisha vizuri. Na ilikuwa ni python kubwa sana. Na alikuwa amekaa nayo miaka mingi, karibu miaka 7, wamekuwa marafiki.
Na ilikuwa ni familia changa. Kuna mahali alikuwa amejengea ile python, ile nyoka ama kijoka, tukiita kijoka kwa sababu ni kijoka kikubwa. So what happened? Alipotoka kazini na alikuwa na mtoto mchanga, mtoto mchanga ambaye alikuwa kwa hizi vitanda vya watoto. Unajua wazungu wanaekeleaga mtoto hapa kwa kitanda, alafu wanaweka tu vitu tunalialia hapo. Kwa hivyo hata mtoto akianza kuona tukimetameta hivi, mtoto anafurahia tu hata hali, na wanamweka kwa kitu kingine kwa mdomo. Kwa hivyo mama anaweza fanya kazi ama kijakazi anaweza fanya kazi mtoto akiwa ametulia mahala pale. Kwa hivyo wakati alitoka kwa kazi, akapata akaenda pale akapata yeye ile python yake iko mahala pale. Lakini akakuja akabadilisha manguo, akaenda akaona mtoto wake na akafanya shughuli zake. Lakini aliporudi mara ya pili kwenda kuangalia python, akapata python haiko, imeshatoka. Na sasa ikikuwa wamekuwa marafiki kwa huo muda wote, lakini sasa hajui imeenda wapi. Sasa akaanza kutafutana na kwenye imeenda, kwa sababu wazungu wanakuwaga na ujue kwa kwenye wamejenga majumba kuna kuwaga na miti, kuna kuwaga na kichaka nini nini. Kwa hivyo akaanza kutafutana, akafikiria hii nyoka haiwezi ingia kwa nyumba, inaweza kuwa imeenda huku kwa kichaka. Na ikienda kwa kichaka sasa iende kwa majirani, itakuwa ni mambo mabaya, italeta madhara. Yeye akaanza kutafuta huko kwa kichaka. Lakini nyoka nayo ni gani? Nyoka iliingia kwa nyumba. Na wakati iliingia kwa nyumba haikuenda mahali kwingine, ilienda mahali mtoto alikuwa amelazwa. Na wakati ilipoingia kwa ile nyumba, kwa ile chumba mtoto alikuwa amelazwa, jua the obvious, iliingia kwa ile kitanda, kameza mtoto. Sasa mjamaa kwa kule anatafutana na python. Anatafutana na python, akaitafuta huko, huko nje akaikosa. Kitu ikamwambia, wacha niingie kwa nyumba nijue kama inaweza kuwa imeingia kwa nyumba. Oh my God. Kitu ikamwambia kwanza angalia mtoto kama yuko. Alipoenda kwa kitanda cha mtoto akapata hakuna mtoto. Akajua now it has done what it has never, haijaifanya hivyo, imekula mtoto. Senses zake zilimwambia ni kubaya. Kwa hivyo alifanya nini? Alienda kwa store akachukua machete. Akasema, now it's now or never. You have eaten my child. You have eaten my only son. What? Sasa nikikupata wewe python, I'll kill you. Kwa hivyo alitafutana nayo. Na unajua python ikishameza kitu inaendaga inajificha mahali. Sasa unajua inamezaga tu kumeza. Kwa hivyo inatulia mahali ndio hiyo kitu iswagwe. Ikishasiagwa ndio ianze safari ya kwenda kutafuta kingine. Kwa hivyo alienda na makasiriko. Na akajua mahali hiyo nyoka imejua. Unajua dhamiri ya mtu ikiwa uhai huwa inakuelekeza enda hivi, enda hivi, enda hivi. Kwa hivyo alienda akaipata mahali ilikuwa imelala. Akachukua machete yake, hata hataki kujua, ni kuitoa, ni kuidunga, akiidunga kichwa, akaigonga kichwa, akairarua kwa makali, kwa uchungu, kwa sababu anajua hata akijaribu kurarua hiyo tumbo, mtoto already ameshaaga. Alikuwa ameshakufa. Kwa hivyo akairarua kwa uchungu, akaikatakata vipande vipande. Ule kwa hiyo alikuwa ni rafiki yake, lakini amegeuka. Sasa amekuwa nini? Amekuwa adui. Hivyo ndivyo dhambi hufanya. Hivyo ndivyo wewe utai-entertain, utacheka nayo, lakini ikifika siku ya kukuangamiza itakuangamiza. Ikifika siku ya kukuuma itakuuma.
Amen.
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 Itakuuma. Ule mjamali alicheza cheza na ile nyoka hiyo miaka 7, akafikiria ni rafiki. Lakini siku moja ilikucha wakati alikuwa ametoka kwa kazi na akaona iko mahala pale, lakini ilikuwa na mpango mwingine. Amen. Kwa hivyo tujihadhari sana. Mungu si ati anatuchukia. Akikwambia hiyo mahali sio pazuri, ujue ana sababu, anajua. Anajua ni kwa nini anakuelezea hivi. Anajua ukienda kufanya hicho kitendo, anakwambia uende uvute hiyo bagi. Lakini anajua kichwa chako kitafyatuka. Amen. Na wakati kimefyatuka hutaitwa Simon tena, sio? Hutaitwa mhubiri tena, sio? Kwa hivyo akikutahadharisha kwamba achana na hiyo njia, yeye ameona ni mzee mkongwe, anajua hata kukuliko. Anajua vile dhambi ilifanya mtoto wako wa pekee pale pale msalabani. Kwa hivyo ni vyema kama wapendwa, aidha iwe ni dhambi ya uongo, aidha iwe ni dhambi ya kuiba, dhambi zozote zile tujiepushe nazo, kwa sababu pia unafanya vile unaona kwa msalaba ilimfanyia Yesu Kristo, hivyo ndivyo itakufanyia. Na ndio maana Mungu anasema, I love the sinner but I hate the sin because I understand it will bite you. It will You hands down. So sin is not bad because it is forbidden. It is forbidden because it is bad. Period. Nimesema hivi aje? Sin is not bad because it is forbidden. It is forbidden because it is bad.
Bad.
That is a given. It is forbidden because it is bad. Wacha tuangalie sasa. Identification. Jesus identification marks. Hizo alama ambazo alienda nazo mbinguni zinaashiria nini kwetu? Zinaashiria nini kwetu kama wapendwa? Zinaashiria nini kwetu kama Wakristo? Na utasoma katika kitabu cha Luke 20, 24:40. Luke 24:40. Luke 24:40 inasema namna hii. Inasema aje 24:40? When he had said this, he showed them his hands and his feet. Wakati alizungumza nao, vile alizungumza na wao, aliwaonyesha alama ambazo zilikuwa kwa mikono na pia akawaonyesha alama ambazo zilikuwa kwa miguu. Na hizo alama zilikuwa na sababu. Nitakuelezea tukikuja kumalizia. John 20, 24, 29. John 20, 24, 29. John 20, 24, 29 inasema namna hii. Inaongelea mambo tu ya huyu mjamaa anaitwa Thomas. Inasema hivi, nitasoma kwa Kiingereza. Now Thomas called the twin, one of the 12, was not with them when Jesus came. The other disciples therefore said to him, "We have seen the Lord." So he said to them, "Unless I see in his hands the print of the nails and put my finger into the knee in the print of the nails and put my hand into his side, I will not believe." Huyu ni Thomas anasema sitaamini. Ni lazima nione hizo alama ziko kwa mikono. Ni lazima nione hizo alama ziko kwa miguu. Ni lazima niguze upande wake wa kulia ambao ulikuwa umedungwa na ule mcenturion. Wakati alipata Yesu ameshakata roho, yeye alikuwa amekasirika kwa sababu alikuwa anataka kuvunja mifupa ya Yesu Kristo. Lakini neno linatuambia katika kitabu cha Zaburi 20, Zaburi 22, kondoo ya Pasaka haikuwa inavunjwa mifupa. Kwa hivyo Yesu alikufa kabla mifupa yake haijavunjwa. Ila mifupa ilivunjwa ya wale wezi wawili ili kuharakisha hali ya kukufa. Lakini walipofika kwa Yesu Kristo wakapata yeye ameshakata roho. Kwa hivyo ule polisi alifanya namna gani? Kwa sababu ya kukasirika, yeye alichukua ule mkuki akadunga upande wa kulia na kukatoka maji na damu, kanisa ikazaliwa. Amen. Hapo ndipo wewe na mimi tulitoka. Na wale wengine wataokoka. Wale wengine tutaenda kuwahubiria huko. Ambao watakubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Walizaliwa hapo. Amen.
Amen.
So in his glorified, utaenda kusomea hapo tumebakisha. Lakini neno linasema vizuri. Afadhali Yesu alimwambia Toma, wewe umetaka kuona, lakini wale ambao watakuja baadaye wataamini kabla hawajaona. Amen. Kwa hivyo the kingdom of heaven is about believing and seeing. Believing and uamini ndio uone. Hata wakati tumemkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi, tumemwona kwa msalaba. Wewe ulikuwa. Hii safari ni ya imani. Amen. Ni safari ya imani hii.
Amen.
So in his glorified state he still had the scars in his hand and feet. Wakati alikuwa anaenda mbinguni, in his glorified, wakati alikuwa anapaa akielekea mbinguni, alienda na hizo alama. Alienda na hizo alama ngapi? Alama kwa mikono na alama kwa miguu na alama kwa bavu yake. Na hata tukienda mbinguni, wakati tunakuja kukutana naye hapa huko angani, bado hizo alama zitakuwepo, hazitakuwa zimefutwa. Na nitakuambia ni kwa nini hizo alama alienda nazo huko mbinguni, kama utasikiza vizuri. So significances of this identification marks to us. Hizi alama ambazo alienda nazo mbinguni, ambazo wakati alipewa mwili mwingine hazikuondolewa, zina maana gani kwetu? Zina funzo gani kwetu siku ya leo? Number one, to identify himself. Ajitambulishe, ni yeye anajitambulisha kwetu kupitia zile majeraha, kupitia zile alama.
To identify himself that he absolved my sins. Ya kwamba kupitia ile misumari alidungiwa kwa mikono, ile misumari alidungiwa kwa miguu, ule ubavu uliraruliwa. Inamaanisha ya kwamba aliweza kustahimili dhambi zetu.
Zetu.
Aliweza kustahimili dhambi zetu. Amen. Aliweza kustahimili dhambi zetu. That he absolved my sin. He took God's wrath on my behalf. Ile ghadhabu tulikuwa tupatane nayo kwa sababu ya dhambi zetu, ni yeye aliichukua. Amen.
Amen.
Ile ghadhabu alikuwa, ile kupigwa tulikuwa tupigwe, ile kupigwa mjeledi tulikuwa tupigwa mjeledi, ni yeye alichukua the wrath of God. Amen.
Amen.
Yeye alipigwa, akajeruhiwa, akachukua kwa sababu yetu. Yeye hakuwa na dhambi. Dhambi ilikuwa ni yetu, lakini alisulubishwa kwa niaba yangu na wewe.
Na wewe.
Kwa hivyo ile ghadhabu, kwa sababu wale ambao watamkataa Kristo, wale watamkataa Kristo, watamkataa Kristo, hiyo ndio dhambi ambayo Mungu hasamehe, sio? Hizi dhambi zingine Yesu anasamehea ama Mungu anasamehea, lakini ile ya kumkataa Yesu Kristo, hiyo ndio hasamehei. Na wale ambao wamekataa kumkubali, kuna kwenye wameandaliwa, sio? Kuna kwenye wameandaliwa. Na ndio maana unaona siku Mungu ni mvumilivu, anataka. Biblia inasema hata hapo tunasomaka katika kitabu cha Petero ya kwamba one day ama a thousand days, a thousand years ni siku moja kwa Mungu. Lakini anafanya hivyo ili wale ambao hawajamkubali Yesu Kristo wafanye nini? Wamkubali.
Kubali.
Anakuwa patient, anakuwa long suffering, ndio waweze Roho wa Mungu agogagoge milango ya mioyo yao. Na wakishafungua ile milango, wamkubali kama Yesu, wamkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. It will be better. Lakini ile ghadhabu ilikuwa ajilie kwetu. Yesu aliichukua. Ile ngumi ulikuwa ugongwe, ni nani aligongwa? Ile mateke ulikuwa ugongwe, ni nani aligongwa?
Yesu.
Ile msumari ulikuwa udungwe, ni nani alidungwa?
Yesu.
Ile taji ulikuwa uvalishwe, nani yule taji ya mimba ulikuwa uvalishwe, nani alivaa ile taji?
Yesu.
Ile dhiki ambayo ulikuwa ukunywe kwa sababu ya dhambi zako, nani alikunywa?
Yesu.
Aliaibishwa. Ndio wewe ukuwe na uwe mtu wa heshima. Amen.
Amen.
He took my shame, akachukua aibu yangu. Yeye akakubali kujitwika, kujivalisha vazi la aibu ili nivalishwe vazi la utukufu.
Amen.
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 Ghadhabu ilikuwa ielekezwa kwangu, lakini Yesu bila dhambi hakufanya dhambi yoyote. Akasema ni sawa. I will go. I will go an extra mile. I will die for you. I will die for him. Hata wale hawakuwa wamezaliwa, kama mimi sikuwa nimezaliwa, hata kwa siku hata mama yangu hakuwa ameolewa, hata baba yangu hata sijui kama alikuwa amezaliwa, lakini Mungu alisema I will die for Simon. Amen.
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 I will die for him. I will die for his generation. Hata wale ambao wazao wake bado nimewafia. Amen.
Amen.
Wacha nikupatie story nyingine. Kwa hiyo kuna mzee fulani, yeah, I'm still in America, but I'm here in Kenya. I'm still in America kwa sababu hiyo story ni ya huko. Hawa watu wako na mambo mengi sana. Unajua hiyo ni nchi ambayo iko na miaka mingi kuliko Kenya, eh? So kuna huu mzee fulani, mzee ako karibu na miaka 65 ama there about. Ikawa sasa ni wakati watoto wamefunga shule. Kazi yake, wacha nikuelezee, kazi yake ilikuwa kule America technology iko very advanced. Wanajenga hata barabara, wanajenga mabarabara za reli kwa ziwa ama kwa lake. Kwa hivyo ule mzee kazi yake ilikuwa ni gani? Ilikuwa ni gani? Wakati akapewa kazi na serikali, wakati meli zinapita kwa ile lake, kuna kitu alikuwa kuna mambo alikuwa anafanya, ile reli inayotokea, ile reli inaweza kuondoka, ndio meli inaweza kupita. Sasa huu ni mto ama ni ziwa? Tuseme ni mto kwa sababu I think it is Amazon River. Amazon River it's a very big river pale America. So kumejengwa reli pale na imepitishwa juu ya maji. Na ujue juu ya hiyo maji ama ndio juu ya hiyo maji pia kuna mashua huwa zinapitia mahala pale. Kwa hivyo serikali, kwa sababu wale watu wako advanced kwa technology, walifanya namna gani? Walitengeneza railway ambayo wakati meli inakuja kupita inaondolea ule mzee kuna mahali kuna kitu alikuwa anafanya hivi, reli inaweza kuondoka, meli inapita.
Gari ya moshi inakuja, anarudisha ile kitu, gari ya moshi inaweza kupita. Kwa hivyo kazi yake ilikuwa ni hiyo. Anafanya hivyo na sasa hiyo hakukuwa na mambo na button, ni ile manual. Anafanya hivyo, unaona kireli kimeondoka, mashua inapita. Halafu mashua ikishapita, yeye anarudisha, sasa reli inabaki imesimama. Reli inabaki imesimama kwa ziwa. So kulifanyika namna gani? Alikuwa na kijana wake hiyo siku. Leo nataka nitumie vijana. Alikuwa na kijana wake ambaye ni kitinda mimba, na akawa sasa wakati hawakuwa shule, walikuwa kwa likizo, akakuja na yeye pale kazini. Na kwa sababu anajua masaa ya meli kukuja na anajua masaa ya gari la moshi kukuja, akaenda kutembeza kijana wake kule karibu na ile kitu anafanyaga hilo mahali ile njia ya gari ya moshi huwa inajichange. Kwa hivyo akaenda akamwonyesha kule, akamtembeza, akamtembeza, akamtembeza na wakamaliza shughuli. Sasa akajua masaa ya meli kukuja ndiyo hii. Na meli ikakuja. Akaenda pale na mtoto wake, wakarudisha, wakaondoa reli ile barabara ya gari ya moshi, meli ikapita. Sasa akarudisha barabara ya reli, barabara ya gari la moshi. Lakini punde si punde hakujua ya kwamba kijana wake ametoroka. Walikuwa na kijana hapa kwa ofisi, lakini hajui ya kwamba kijana, na unajua vijana vile wanakuanga. Sasa unaweza muacha hapa, lakini dakika nyingine umpate hayuko mahala hapa. Kwa hivyo akajaribu kuangalia kwa CCTV, akaona haoni kijana. Na anasikia huko kuna pupupupu ya train imekuja, inakuja, imebeba watu, sio mizigo. Imekuja imepiga pupu pupu, zile locomotives. Kitambo walikuwa na hizo locomotives za coal, kwa hivyo zilikuwa zinatumia makaa. Akasikia pupu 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 pupu. Hey, akaangalia kwa CCTV kama anaona kijana wake, kuangalia kwa CCTV, haya kuangalia kidogo, akaona kijana amejishikilia mahali. Mahali sasa ni lazima ile kitu irudishwe ndio gari ya moshi iweze kupita. Kwa hivyo kijana amesimama hapo. Na hana wakati wa kwenda kuchukua kijana, hana wakati wa kwenda kuokoa kijana, halafu akuje aokoe hawa, kwa sababu gari ya moshi imekuja mbio, na hata sijui nani alikuwa amemwambia akuje na kijana. Watu wa ofisi hawawezi kubali. Kwa hivyo yeye alifikiria namna hii. Kwa sababu ya gari ya moshi imebeba umati wa watu, ile kitu nitafanya, nitafunga macho kijana wangu akiwa mahala pale, yeye asiwe na kile kikitu, ndio hawa watu waokolewe. Kwa hivyo alifanya hivi, alifunga macho. Akafinya, akachukua ile kitu alikuwa anachukua. Akasugusha, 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 akaona mtoto wake ndio huyo, amefinywa, amefinywa, amefinywa. Nayo gari ya barabara ikawa imeshikana ama reli ikawa imeshikana, gari ya moshi ikapita. Alipoteza nani? Alipoteza mtoto, akaokoa umati wa watu. Hivyo ndivyo Mungu alifanya. Amen. Aliachilia ghadhabu yake kwa mtoto wake ili wewe na mimi tuokolewe. Amen. Kama vile huo mbaba alipeana kijana wake sacrifice. Akasema mimi ile kitu nitafanya, mimi sitakubali hii mioyo yote iangamie kwa sababu ya mtoto wangu. Niko tayari kumpeana ili niweze kuokoa hawa ambao ni wengi. Na hivyo ndivyo Mungu alifanya. Amen. That's what he did. So ghadhabu ile ilikuwa itupate, alielekeza kwa mtoto wake wa pekee. Na ndipo Yesu anasema wakati ukisikia Eloi Eloi na sabakithani, ujue Mungu alikuwa amepindua uso. Hakuna ile siku Yesu ameshaikuwa wamekosana na baba yake wakiwa hapa duniani. Lakini hiyo siku Mungu baba yake wa mbinguni alikuwa ameshageuza uso. Mambo yakawa hatari. Amen. That's what happened to that man. That's what happened to you know, that's what happened wakati Mungu alimtoa mwana wake wa pekee. Akakubali dhambi zetu zimusiage. Akakubali dhambi zetu zimurarue. Na ndio maana Yesu anaporudi anakuja akiwa amekasirika sana. Wakati anarudi mara ya pili, atakuja akiwa amekasirika. Neno linatuambia kusoma Revelation ya kwamba atakuja akiwa na upanga. Amen. Kwa hivyo hakuji kuokoa. Anakuja kuokota walio ni wake. Wale ambao watakuwa wamebaki wakati wa millennium, kwa sababu wakati anakuja mara ya pili anakuja kutawala miaka 1000.
Moja. Kwa hivyo nimesema ya kwanza, to identify himself. Ndio ajitambulishe kwetu na dhambi zetu. Ndio ajitambulishe kwetu na ile ghadhabu ambayo ilikuwa ni yetu. Ile ghadhabu ilikuwa ni yetu. Yesu mwenyewe akaichukua. So number 2, to identify himself with me and you, ajitambulishe na wewe. How? Wakati alienda mbinguni na hizo alama, alikuwa anataka kujitambulisha na wewe. Amen. Alikuwa anataka kukueleza ni kivipi. He identified himself with my pain. Wakati alidungiliwa hiyo misumari, akadungiliwa, akadungwa kwa upande hata kama alikuwa amekufa, alikuwa anataka kujitambulisha na ule uchungu tunaoupitia wakati tunapitia yale tunapitia.
Tunapitia.
Wakati Biblia inakwambia kwamba ni vizuri ama yes, wale ambao wanamwamini Kristo watateseka kwa niaba ya Kristo na watateseka kwa niaba ya habari njema ya Injili ya Kristo. Amen. Kwa hivyo ndio Yesu nigetha wamwĩra kwa nini napitia hii mateso? Anakwambia hata hiyo yako ni kioto. Ona ile mikono, ona mikono yangu nilidungwa kwa sababu yako na mimi sio kata nimetenda dhambi. Anataka kujitambulisha katika hizo alama, anajitambulisha na anajitambulisha na sisi, sio? Huwa tunapitia machungu, sio? Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba hata yule ambaye hata Yesu mwenyewe alipitia, alijaribiwa vile huwa tunajaribiwa. Lakini hakuonekana na dhambi. Hakuonekana na dhambi. Hata kama hakuonekana na dhambi, bado Yesu, bado baba yake wa mbinguni aliachilia ghadhabu juu yake. Na hiyo ghadhabu ilikuwa ni ya nani? Hiyo ghadhabu ilikuwa ni ya yote yule. Aidha awe amezaliwa, aidha awe alikuwa amezaliwa na amekufa, aidha awe hajazaliwa. Bado Yesu damu yake ama ile kazi alifanya pale msalabani inasafisha sisi wote. Inasafisha sisi wote. Haikuwa ni ghadhabu kwa sababu ya wale walikuwa hizo nyakati. Hata wale hawakuwa wamekufa, hata wale walikuwa wamekufa, bado walifanya kwa niaba yao. Hata wale ambao watazaliwa 2072, bado hicho kitendo ni tosha cha kuwaokoa kama watamkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Amen. So we are marked in the marks of suffering. Wewe kama unataka kuwa na alama, kama Yesu amesema ya kwamba ndio niweze kujitambulisha na nini na yale mnapitia, mimi nimepigiliwa misumari. Na wewe ndio uweze kuwa na alama ya kwamba wewe ni mfuasi wa Kristo, wewe ni mwanafunzi wa Kristo, ni lazima ukubali kuteseka. Lakini sikuambia kwamba pia wewe utapigiliwa misumari, hapana, sikuambii hivyo. Lakini mateso ni aina mingi. Mateso ni aina mingi. Mateso ni aina mingi. Na ndio maana tukafundisha siku ile tukasema ya kwamba embrace suffering. Embrace suffering, kwa sababu hiyo ndio kigezo cha kujitambulisha na yule ambaye alikukufia pale msalabani. Haikuwa safari rahisi kwake. Kwa hivyo wakati unanung'unika kwamba kwa nini unanipitishia haya, anashindwa. Sasa wewe ni mwanafunzi wangu, wewe ni mfuasi wangu, na umekataa kupitia haya, nitampitishia nani? Egũkĩgereria ũ? Na ndagerageria arĩa matarĩ maroka mwena wake, nĩguo? Ndageragia acio mageragio nĩ maũndũ mageragio nĩ thĩ, makagerio nĩ mwĩrĩ, na makagerio nĩ ulimwengu. No moka mwena wa Kristo, no nginya magerere maũndũ marĩa ta marĩa Kristo agereire, nĩgetha ona ithuĩ akĩmakwo, ona ithuĩ tũmakĩrwo ho. Amen. So we are marked in the marks of suffering. Kwa hivyo sisi kama wapendwa, sisi ambaye tunampenda Kristo, tusimpende wakati anatufanyia, sio? Tusimpende wakati anatubariki. Hata wakati tunapitia yale tunayapitia, bado tumpende, bado tumkumbatie. Tulisema ya kwamba chake ni chetu na chetu ni chake, na kama yeye alipitia mateso na tunasema yeye ni wake, hata sisi tukumbatie mateso. Na sisemi mateso ni ya is permanent. Mtumishi wa Mungu huwa anakuambia safari is not permanent. Yeah, amen. Nĩ ya mathĩna nĩguo. Ũmũthĩ akũgerithĩria marĩa arakũgerithĩria, rũciũ agũkenie, mũthenya ũcio ũngĩ akũgerithĩria, sio? Mpaka wakati utafika wapi? Wakati utafika kumlaki, wakati wake wa kufika wa kumlaki pale angani. So Isaiah 49:16, Isaiah 49:16 inasema aje? See, I have inscribed you on the palms of my hand. Majina yako haikuandikwa na kalamu cha wino mikononi mwa Yesu Kristo. Majina yako yaliandikwa katika mkono wa mikononi mwa Kristo kupitia misumari.
Halo, no njoe karamu gaka na njandĩke guoko haha na njandĩke Simon na ndagĩka nĩ ũndũ wa gũthigina rĩ tondũ rĩtharĩke nĩguo sio hata mark pen, hata mark pen ukiandika Simon hapa, ukifua maguo sio hiyo rangi itaondoka. Lakini kile ambacho Yesu kile ambacho kili you know, ile alama ya msumari ilitoboa mpaka kuanzia hapa juu hadi na huku chini. Kwa hivyo ile alama ikabaki mahala pa. Hata Yesu kama huwa anasweti akisweti, hiyo haiwezi rabika, itarabika. Itatoka. Hiyo alama itatoka. Haiwezi toka. Kwa hivyo majina yako imeandikwa pale, amen. Kabla haijaandikwa kwa kitabu cha uzima wa milele na milele, imebandikwa kwa mkono ama kwa kiganja cha Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Amen.
Amen.
Kwa hiyo hata yule anasema ya kwamba mimi nifute kwa kitabu chako cha uzima wa milele na milele. Yes, kinaweza futwa, lakini bado hapa hawezi kukufuta, sio? Kwa sababu alifanya ile kitendo leo ũgĩcokera. Aiga ndegwĩkwo nĩ ũndũ waku. Atũkwĩre nĩ ũndũ we waiga tondũ we waiga tharia rĩtwa rĩaku ibuku-inĩ rĩa muoyo. No nĩ atĩrĩrĩ, nĩ oĩ atĩrĩrĩ, kuna wakati utaweza sema ya kwamba futa majina yako kwa kitabu cha uzima. Lakini kuna mahali unaweza fikishwa na dunia useme, oh Mungu wangu, oh nihurumie, nihurumie. Sasa kwa rĩngĩ nĩ ũndũ waku. Ĩndekire gĩko once and for all. Si unaona kuna mwimbaji alikuwa mwimbaji fulani ambaye ameimba wimbo nyimbo mzuri, mzuri sana. Nimeona kwa I think nilikuwa naangalia kwa news nikaona anaitwa Erastus nani?
Ndio. Leo ameingia maneno ya ulevi.
Ameingia maneno ya ulevi, lakini imefika mahali wakati pombe imemfikisha mahali imefikisha, amesema Mungu wangu nihurumie. Mungu wangu nihurumie. Hata kama alikuwa amesema afutwe kwa kitabu cha uzima wa milele na milele, kwa mkono jina lake limeondolewa. Limeondolewa. Halijaondolewa. Kwa hivyo yes, Yesu alimake sure kabla sijaandika majina yenu kwa vitabu, kwa majina yenu kwa vitabu vya uzima wa milele, lazima niwaandike kwa kiganjani mwa mkono wake, na sio mkono mmoja tu, hata mkono huu
Mwingine.
mwingine. So see, I have inscribed you on the palms of my hand. Unajua kuinscribe ni kusema nini? Kuinscribe ni kutumia kitu kama moto. Unaona wona mbũri ikĩmakwo rĩ, nĩ Maathai imakagwo na kĩndũ kĩhehu. Nĩgetha mbũri ĩyo yandĩkwo rĩtwa rĩrĩa yandĩkagwo rĩ, na nĩwonaga nĩ cuma rĩ, si unaona ni mahali imepitishwa kwa moto. Hata hiyo mbuzi imee ngozi ama imee manyoya, hiyo nini itafutika? Haiwezi futika. Hivyo ndivyo tumefanyiwa. Tumeandikwa majina yetu yameandikwa kiganjani mwa mkono wa Yesu Kristo kulingana na ile kitendo ilipatika pale msalaba.
Msalabani.
So Hebrews 2:18. Hebrews 2:18 nasema, for in that he himself has suffered being tempted, he is able to aid those who are tempted. Ya kwamba yeye alijaribiwa vile tunajaribiwa. Amen. Alijaribiwa vile tunajaribiwa, aliteseka vile huwa tunateseka, alihangaishwa vile huwa tunahangaishwa, tunatafutwa kama kondoo kila siku. Mambo yakienda vibaya, wanasema ni kanisa inafanya taifa liende kobokobo. Kila kitu ni wa Kristo, kila kitu ni wa Kristo. Tumekuwa kama kondoo, tunawindwa tupelekwa kwa kichinjio, lakini haijalishi. Aliteseka, nasi ni lazima tutateseka, lakini amesema ya kwamba wakati tunamhitaji akuja awe msaada wetu. Si ako karibu hapo? Amen. Atatusaidia?
Saidia.
Atatusaidia. Atatusaidia. So why are we marked with the marks of suffering? Kwa nini huwa ni lazima tuwekwe alama kupitia mateso? Ni swali ninakuuliza, lakini nitakupea majibu. Number one, why are we marked in the marks of suffering? Ni gũtirĩ njĩra ĩngĩ tũngĩgerera. Gũtirĩ njĩra tũngĩgerera isipokuwa hiyo. Hakuna njia ingine. Tuliambiwa kwamba mlango ni ule mwembamba, sio? Na ndio ujue, ndio uweze kumjua Mungu na njia ya undani, ni lazima akupitishie mambo.
Amen.
Hakuna njia ingine. Na kama tunaiga, sisi tunasema ni wanafunzi wa Kristo, sisi ni wafuasi wa Kristo. Zile nyayo zote alikanyaga hapa duniani, hizo ndizo tutakanyaga.
Amen.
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 Maũndũ marĩa makinya marĩa Kristo akinyangire nĩ tũraiga ithuĩ tũrĩ arũmĩrĩri ake. Koguo angĩkorwo makinya he makinya akinyangire gũkũ thĩ ĩno, no nginya tũkũmakinyanga.
Amen.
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 Lazima tuyakanyage. Upende usipende. No ũkiugire rĩu rĩ, niĩ ndikwenda ũthamaki ũcio rĩngĩ. Ona wathiĩ kwa ngoma rĩ, ona wathiĩ gwa caitani rĩ, ona angĩenda aratesa andũ. Ĩndĩ hapa kũmera rĩu nĩgetha ngwĩkĩre rĩ, nĩũkũneana kĩndũ haha. Si ndio?
Nĩguo.
Yes.
Ĩrĩa.
Ama nakwambia kama unataka hutaki kunipea mtoto, ile kitu nitafanya, wewe weka mke wako kando kwa room yake na wewe ukae kando kwa room yako. Kwa hivyo ile wakati sasa, kwa sababu ulikataa kutoa mtoto, ile mambo.
Yako atakuwa anafanyiwa na hiyo mapepo ni mambo mabaya sana. Amen. Kwa hivyo hata kwa shetani hakuna mambo bure. Hakuna mambo bure. Kwa hivyo kila wote kwa ufalme zote mbili ni lazima utateseka. Lakini afadhali uteseke kwa hii ya Mungu, kwa sababu mwishowe atakuchekesha, kwa sababu mwishowe atakufunikia utukufu, lakini kwa shetani utaambulia patupu. Akiingia motoni hata wewe utafanya nini? Utaingia motoni. Ama kuna kuepuka? Hakuna kuepuka. So, na nimesema vizuri, to identify ourselves with him in the fellowship of suffering. Ndio uweze kujitambulisha na Kristo, ni vizuri ukuyakumbatie mateso. Utaenda kujisomea katika kitabu cha 2 Corinthians. 2 Corinthians 1:3-7. Na kupea uende uandike uende ujisomee. 2 Corinthians 1:3-7. Philippians 1:29. Philippians 3:10. Enda ujisomee mwenyewe utaelewa kwa sababu juu ya masaa. Uende ujisomee 2 Corinthians 1:3-7 ndio uelewe ya kwamba umejitambulisha na Kristo katika kupitia mateso. 2 Corinthians 1:3-7, Philippians 1:29 na Philippians 3:10. So number B, we identify with others, with other Christians all over the world going through the suffering. Katika hiyo hali ya kupitia mateso, si ati ni kumaanisha wale Wakristo wako hapa nchini ndio wanapitia peke yao. Hata wale wako TZ bado wanapitia. Halo? Hata wako kule Amerika bado wanapitia, kwa sababu kile ambacho kinatufananisha, kile ambacho kinafanya tufanane, kinatuunganisha na wale ambao ni Wakristo wenzetu hata wakiwa maeneo tofauti tofauti ni kupitia mateso. Enda ujisome katika kitabu cha 1 Peter 5:9. Na ndio maana nikasema wakati nilikuwa nasema we identify ourselves with one another. Nilisema hiyo kwa sababu nilikuwa najua hata yale Mwangi anayapitia, pengine niliyapitia jana. Amen. Amen. Kwa hivyo nikijitambulisha na yeye nitajua yale mashida huwa anapitiwa sana sana na watu wameokoka, pia yeye anaweza kuwa kwa miongoni yao. Kwa hivyo nitamuombea. Kama anahitaji nguvu nitamuitishia nguvu mpya. Kama anahitaji kujaliwa wema nimwambie Mungu amjalie nini? Amjalie wema. Amen. Kwa sababu najua kama Mkristo hata yeye anapitia yale nilikuwa niliyapitia jana ama yale ambayo nitapitia kesho. Amen. So we identify with other Christians all over the world going through suffering. Going through suffering. Hata ukiona wale watumishi wakubwa wakubwa, unaona wanaendesha magari makubwa makubwa, waulize hiyo gari imetoka wapi? Ndio aipate, kuna mambo amepitia. Kuna moto ameupitia. Amen. Ndio aweza kutengeneza. Kama kuna kanisa iko kule South Korea, kanisa ambayo it inhabits 500,000 people. Kanisa ambayo inabeba watu milioni, watu 500,000. Si ni kanisa kubwa sana? Si ni kanisa kubwa sana? Lakini pia yeye anapitia kama vile huwa tunapitia.
Amen.
Ama alipitia vile tulipitia, na hata sisi tutapitia yale ambayo ameyapitia ndio tufike mahali amefika, ama hata zaidi. Amen. Ama hata zaidi. So, whereas safari ni moja ambayo inafanya tujitambulishe pamoja na Kristo, na pia kuna tujitambulishe pamoja na wale wa Kristo wengine. Isipokuwa safari, kuna ingine tunaita baptism. Pia hiyo inafanywa na Wakristo wote ambao wanafuata injili ya habari njema ya Yesu Kristo. Pia kuna mambo ya Lord's Table na Lord's Prayer. Hizo ni mambo manne yanatushikanisha sisi kama Wakristo kote ulimwenguni, wale ambao wanamwabudu Mungu kwa roho na kweli. Kuna mambo na safari namba 1, kuna mambo na baptism namba 2, kuna mambo na Lord's Table namba 3, kuna mambo na Lord's Prayer. Amen. Si kuna ile ombi Yesu aliomba na wanafunzi wake? Si walisema wafundishe kuomba? Si waliwafundisha hiyo? Si aliwafundisha hiyo? Na hata kama aliwafundisha hiyo, si hata sisi tunafaa kujifundisha hiyo. Amen. Tunafaa kujifundisha hiyo kwa sababu inafundishwa. Wakristo wote wanaiga mfano ambao uliwekwa na Yesu Kristo, na wanaiga mfano ule ambao uliwekwa na wale wametutangulia. Amen. So, benefits of bearing the marks of suffering. Matunda ya kukumbatia ama ya kubeba marks of suffering, kubeba zile alama ambazo kuna wengine alama hatuzioni kwa hizo alama hatuzioni kwa mili ya nje, lakini mili ya ndani imefanya nini? Mili ya ndani imejeruhi. No ethe kirema iguru, no ethe kirema, no ethe kirema iguru rĩa mwĩrĩ wakwa, Kĩa marĩa ndĩragerera nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ mũhonoku na wage nĩguo no ingĩkũhithũrĩria ngoro yakwa ndagĩka ĩno ngwĩre mwaki ũrĩa ũrakana thĩinĩ wakwa, hiyo ni alama tosha. Si lazima uone alama na huku nje kama vile Yesu tunaona alama kwa mikono, lakini kuna mambo tunapitia hata huko ndani. Lakini hiyo pia, hiyo ni ishara tosha ya kwamba yes, kuna alama ambazo zinafanyika fanyika ndani mwa, na hizo alama zinakufanya utoke from one level to another greater level. Mtumishi wa Mungu ametuambia hata wakati Yusufu alikuwa hapa duniani, ndiye akuwe prime minister, ndiye akuwe governor, kulikuwa na pit and prison. Aliingia kwa shimo siku ya aliingia kwa shimo, halafu baadaye kidogo akajipata kwa prison. Kwa hii maisha kuna pits and prisons. Hapo ndipo unapata alama ambazo unamakiwa kwa sababu ya kuteseka kwa niaba ya Yesu Kristo na injili yake. Amen. So benefits. People get saved when they see my scars of suffering, pain, problems. Wakati ninateseka kwa niaba ya Kristo, watu wanamuona nani? Watu wanamuona Kristo, wanamuona Mungu. Na nitaka kupea angalia Shadraka na Meshaki na Abednego. Wakati waliwekwa kwa tanuri la moto, nani alionekana? Nani alionekana kama the fourth man? Yesu ndiye, ni Mungu, mwana wa Mungu ndiye alionekana mahala pale. Na hata mfalme mwenyewe akasema kuanzia leo hawa watu wapewe ruhusa ya kumwabudu huu Mungu, kwa sababu tuliwarusha kule tukitarajia kwamba watachomeka, lakini wametoka, hata hakuna malaika imechomeka, hata maguo yao hakuna mahali inanuka moshi. Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego akaonekana. Kwa hivyo kupitia hayo mateso unayapitia, sio kwa faida yako peke yako, lakini hayo mateso unayapitia ni kwa faida ya Mungu mwenyewe. Atafanya uonekane. No, utafanya uonekane. That's what I say. People get saved when they see my scars of suffering, pain, problems. People see Christ in you. Kuna mambo mawili hapa. Wewe utamsikia Yesu Kristo akikwambia I'm with you. Lakini pia watu wataona Mungu wako ukipitia hayo. Amen. Muangalie mtu kama Paul wakati alifika aliwasili pale Malta. Si kuna wakati ile mashua ama ile meli ama ile mashua iliweza kuharibika na wakaanguka, wakaweza kutua pale Malta. Si walipata watu huko Malta, na kulikuwa na baridi sana. Wakaenda kukusanya nini? Walienda kukusanya kuni ndio wawashe moto, sio? Wakati Paulo alienda kukusanya kuni, si alikuja kukawa kuna kitu kimempigira kwa mkono. Nini hicho kilimpigira kwa mkono? Ni nyoka. Lakini yeye Biblia inasema he shake it off. Ikaanguka kwa moto. Wale walikuwa wamesema kabla hawajathibitisha kwamba hajajaribiwa, walikuwa wamesema huyu mtu ni lazima akuwe amefanya kitendo, sio? Ndio walikuwa wanasema kwamba ni lazima huyu mtu awe ni muuaji, sio? Lakini wakati aliangusha ile nyoka na ikaanguka kwa moto, na wakaangalia alama za mkono, wakaangalia kama kuna alama, waliona chochote? Mpaka sasa akasema kuna wakafikiria Paul ama Paulo ni Mungu, sio? Walikuwa wameanza hata kumwabudu, lakini akawaambia hapana, hapana. Lakini ona, kupitia kuteseka kwake katika hiyo kupigiliwa na nyoka kulifanya watu wachache pale Malta waweze kuona Mungu, waweze kumuona Mungu, waweze kumuona Yesu ambaye alikuwa anatumikiwa na Paul, mpaka wakakuja ile hapo ingine.
Amen.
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 So kwa hivyo wewe kubali mateso, unaweza kosa faida unaweza kosa kuona faida, lakini Mungu anajua katika hiyo hali ya kuteseka ufalme wake unaongezeka. Amen. Kuna watu wanasema, oh, nimemuona Mungu wa Simon. Kama Mungu amemsaidia, kama huo Mungu ndiye amemponya huo ugonjwa ambao ulikuwa umesemekana hata kwa madaktari, ameenda hata India, imesemekana hata hakuna madawa inaweza mponya, lakini wakati amerejea hapa nyumbani, Mungu ametenda kitendo na amepona. Huo Mungu ndio tutamtumikia.
Amen.
Lakini hangetumikiwa, hangetambulika kama hungepitia kwa hayo mateso. Amen.
Amen.
Na nikwambie kitu kingine. Riches, utajiri, mali, hiyo haitafanya watu wakutambue, haitafanya watu watambue Mungu wako.
Amen.
Amen. Ile hizo mali zikikuja, hizo fedha zikikuja, kile zitafanya tuonewe wivu.
Amen.
Halo, zitafanya tuonewe wivu. Lakini wakati umekubali mimi, wacha niteseke, wacha niteseke, wacha nihangaike, lakini sitamkana Mungu wangu, sitamwaibishia, sitamwaibikia Mungu wangu. Hapa ndipo Mungu wako anaonekana. Amen.
Amen.
Riches and wealth attract envy and jealousy. Wakati na wacha nikupatie maandiko utaenda kujisomea. Genesis 26:14. Genesis 26:14. Hapa ni watu wanaitwa Wafilisti na Isaka. Amen. Wafilisti na Isaka. Wakati walimuona Isaka mifugo yake imeongezeka, amekuwa tajiri. Badala ya kufurahia, waliingiwa na wivu mpaka wakamfukuza. Halo. Yes, Mungu amekubariki mpaka mali yake imeongezeka, mikondoo zake zimeongezeka, ngamia zake zimeongezeka. Lakini badala ya hawa watu kumpenda, hawa Wafilisti kumpenda, walimchukia, wakamuonea wivu, wakamwambia, "Hey my friend, soga soga huko." Amen. Soga soga huko. Angalia katika kitabu cha Genesis pia 31:1. Genesis tutaenda kujisomea. Hapa ni vijana wa Labani. Kuna mtu wa Yakobo alikuwa mahala pale. Na wakaona ule utajiri, zile kondoo ja Yakubu ama Yakobo alikuwa ameshaanza kuzipata. Wakasema, "Hey, na wewe mtu ulitoka kwenye ulitoka, sasa umekuja kujigawia utajiri wa baba yetu." Wakamuonea wivu, sio? Mbeleni walikuwa wakati hakuwa na chochote, walikuwa wanamuonea wivu. Wakati walikuwa wanamuonea wivu. Wakati alifika pale kisimani na akamwona yule mwanamke ambaye anaitwa nani? Anaitwa Rakeli. Na akakaa kule miaka 7, walikuwa wanamuonea wivu. Lakini wakati Mungu ameanza kumuinua, wakati Mungu ameanza kumpanua, wale ambao walikuwa wanakula na yeye na kukunywa na yeye, sasa ndio hawa wanamuonea wivu. Amen. Ndio maana ninakwambia hata hizo mali zikikuja, lazima we will have to be careful. Amen. Kwa sababu badala ya zilete watu kwa Mungu, zinaweza wafanya waone wivu. Lakini wakati wewe furahia wakati unapitia yale unapitia, kwa sababu kupitia hiyo mambo ufalme wa Mungu kuna watu wanakuona na wanasema, "Oh, mimi ninataka kukaa kama yule brother. Mimi nataka kukaa kama yule dada. Vile anamtumikia Mungu, hata sijaisikia, hata nyumba inawekwa kifuli, na yeye anakuja anaongelesha landlord vizuri, anamwambia Mungu atakubariki, sijui nini nini." Na katika hiyo hali Mungu anakuja kukuinua. Watu wanasema, "Hey, niĩ ngwenda gũtungata, ngwenda Ngai ũcio wa Simon, ngwenda Ngai ũcio wa Helen, ũcio Ngai ũramwĩkire gĩko kĩu aramwĩkĩire, aramũrutire haha, aramũtwara kũrĩa aramũtwarire, niĩ ũcio Ngai nĩwe ngwenda." Amen.
Amen.
Ũcio Ngai nĩwe ngwenda, tondũ nĩmonete gathabarĩ karĩa Ngai akũgerithĩirie. Amen. Na makona nĩ ma we ndũrĩ waruma, ona Ayubu erwo nĩ mũtumia wake arume Ngai, aigire atĩa? I'm not a foolish. Amũrire we nĩwe kĩrimũ, niĩ ndikũrumanga. I came here with nothing and I will go back where I came, I will go with nothing. Amen. So, suffering attracts people towards us when they see how we navigate through the setback and emerge stronger. Watu wanaona Mungu namna gani? Wakati unapitia kwa hayo mateso, wakati unapitia kwa hayo mahangaiko, wanaona vile umenavigate, wameona vile umepenya penyeza, wameona vile umepenya penyeza mpaka ukafika mahali Mungu alikuwa anataka kukufikisha. Amen. Amen. Hapa ndipo wanamuonea. Lakini ũngĩregera ũngĩtinĩria thabarĩ gatagatĩ, matikuona Ngai. Nĩguo. No ũkĩrĩkia nginya mwisho. Wacha nikwambie kitu moja Yesu alifanya. Wakati alikuwa anapewa ile dhiki, kwa sababu yeye alikuwa anataka kwenda full strength, alikuwa anataka kwenda, hakuwa anataka mambo ya shortcut, hakukunywa. Ile dhiki ilikuwa ni ya kufanya, ni ya kurahisisha kifo, amen. Lakini yeye hakukubali kukunywa. Aigire wacha niende. Wrong, inaitwa wrong shot, wrong cut. Yeye hakutaka shortcut, amen. Hakutaka shortcut. Hivyo hata sisi ambao tunamfuata tusikubali shortcut, amen.
Amen.
Kwa sababu ukikubali shortcut, Mungu hataonekana. Amen. Lakini ukikubali kwenda wrong cut. Kama Mungu anataka uende nyayo 10, wewe uende nyayo 10. Oh, utafika ile ng'ambo ingine. Na katika hiyo hali ya katika you are behind the grief there will be glory. Amen.
Amen.
So when you decline to entertain sympathy from people around you in the time of suffering, ile ni wakati umekataa watu wakikuja kuambia kwa nini unateseka hivyo, usikubali sympathy, usikubali. Sawa sawa. Ndugetekere sympathy rĩrĩa andũ maroka magakwĩra, "Hey, nĩkĩ ũguo wĩikarĩte ũguo, sijui nini." Wewe waambie God is in control. Amen. Kwa sababu wakati umekubali sympathy yao, wakati umekubali kusympathize na wao, ni kweli utaona Mungu ameshindwa. Amen.
Utaona Mungu ameshinda. Kwa sababu anakuja na hiyo kusononeka uko nao, umewaambukiza kusononeka, umewaambukiza huzuni, lakini wakati umewaambia ya kwamba I know my God, I know my Redeemer liveth.
Yes.
Sivyo Ayubu aliwaambia?
Eh.
Aliwaambia I know for sure my Redeemer liveth.
Yes.
Kwa hivyo wakikuja pale kukusympathize, waambie wacha niwaandalie kenye niko nacho, tukule na tukunywe na tumwimbie Mungu. Kwa sababu najua Mungu ananipenda, ananiwaza mawazo mema. Hata wakati unaona unapitia hayo, ujue Mungu ako karibu na wewe sana. Amen. Ujue ako karibu na wewe sana, ako karibu na wewe sana. Hata ule mtumishi, ule polisi ama ule afisa alikuwa wakati Yesu alisema "It's finished." Ndipo alisema "It is finished."
Finish.
Na wakati alisema "It is finished," alisikia mgurumo, alisikia mtetemeko, sio? Alisikia mtetemeko na giza ikaonekana, giza kubwa sana. Yule mjamaa alisema, oh. Alisema nini? Unasahau namna gani? Huwa polisi. Kuna neno alisema kwamba he is the king. Hata haiko mbali, iko hapa tu. He's the son of, you know, he's the son of God. Kuna kitu kama hiyo alisema huo polisi. Huo afisa. Anasema hivi, certainly this was a righteous man. Huu ni mtu, huu ni, you know, huu ni mtoto wa Mungu. Kupitia kuteseka aliona masaa 6. Wacha nikwambie, Yesu alikaa pale kwa msalaba kuanzia saa 3 siku. Yaani alianza kuteseka kuanzia saa 3 hadi saa 9. Hiyo ni masaa 6 akiwa anateseka, akiwa anahangaika, hata hajiulizii swali. Huu mtu, huu ofisa.